Huko Nakuru. Baada ya Nakuru ikaenda huko Nyanza. Baada ya Nyanza ikaenda huko Western Kenya, Kakamega, na counties tano ya Western yote walikutana na wakafanya azimio lao. Na baada ya Western ikaenda huko kwa Maa, counties ya Maa yote walikaa chini, Ongata Rongai, Kajiado County, na wakafanya azimio lao. Baada ya hiyo ikaenda kwa mkoa wa Pwani, ambaye kaunti sita yote ya Pwani walikaa chini na wakafanya azimio lao la Pwani. Baada ya hiyo ikaenda kwa kaunti za Northern Kenya huko Garissa. Na huko Garissa kaunti ya Marsabit, Isiolo, Garissa, Wajir na Mandera wakafanya azimio lao. Baada ya hiyo ikaenda Turkana County, huko pia wakafanya azimio lao. Baada ya hiyo ikaenda kaunti ya Mount Kenya East ya Isiolo, kwanza ilienda Isiolo, Isiolo pia wakafanya azimio lao. Baada ya hiyo ikaenda huko Tharaka Nithi, ambaye kaunti ya Meru, kaunti ya Tharaka Nithi na kaunti ya Embu walikaa wakafanya azimio lao. Baada ya hiyo ikaenda huko Uasin Gishu, ambaye kaunti ya Uasin Gishu na kaunti ya Baringo na kaunti ya Nandi na kaunti ya Elgeyo Marakwet walikaa chini na wakafanya azimio lao pia. Na baada ya hiyo ikaenda kwa kaunti ya West Pokot, ambaye tukiwa hapa na gavana Lonyangapuo na viongozi wamekaa na wakafanya azimio lao. Baada ya hiyo tukafanya azimio la mwisho kabla ya mwisho katika Mount Kenya West, Central Kenya huko Nyeri. Kaunti tano zote zikakaa na zikafanya azimio lao ya kimoja. Baada ya hiyo wakafanya azimio la Nairobi, ndio sasa wamefika hapa Nairobi kukamilisha hiyo azimio la umoja. Na madhumuni ya azimio la umoja ni kuleta Wakenya pamoja, ili Wakenya wakuwe watu kabila moja, watu ambaye wanaishi kwa dini yote pamoja na rangi yote. Hiyo ndio azimio la baba, na hiyo ambaye lengo la baba ambaye anataka kuhakikisha ya kwamba tumeipata hapa Kenya. Na sasa nataka niombe watu wa studio tuonyeshe vile azimio ilitembea katika nchi yetu na vile viongozi mbalimbali walisema katika kila eneo ambaye tulitembea na baba akatembea na alikuwa ameuliza watu maswali, mnahitaji nini, mnataka nini, baba aendelee asiendelee? Hiyo ndio majibu ambayo tutapata siku ya leo katika hii Kasarani Stadium.